Tayari safari iliwapeleka Singida, mmefanikiwa, mmetinga kwenye hatua ya fainali ya Azam Sports Federation Cup. Neno lako kwa wanayanga pengine baada ya mchezo wa jana?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nikusaidie. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama na tumerudi Dar es Salaam salama. Ulikuwa mchezo mzuri wenye hadhi ya nusu fainali, maandalizi yalikuwa mazuri. Tumeshuhudia quality ikifanya maamuzi. Young Africans ina group la wachezaji, ina technical bench ambayo inajua nini nakitaka, inajua wapenzi wao wanataka nini, na jana tumedhihirisha hivyo. Katika msimu huu tumeweza kuona timu imeweza kushiriki katika makombe yote na tumefika fainali. Makombe mawili tayari mkononi, tunazungumza ngao ya jamii, lakini pia ligi kuu ya NBC Premier League, fainali ya Azam Federation Cup na fainali ya CAF Confederation. Ukitazama vizuri unaweza kuona maandalizi mazuri ambayo yalikuwa yameandaliwa kwenye timu na matokeo ambayo tumeyapata. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na sasa tunarudi kwenye focus ya mchezo wa tarehe 28 wa fainali dhidi ya USM Alger ambao utapigwa hapa Dar es Salaam, na baada ya hapo tutaelekea nchini Algeria kwa ajili ya mchezo wa fainali mzunguko wa pili dhidi ya wenzetu kutoka Algeria. Kwa maandalizi yameshaanza baada ya mchezo wa jana kuwa umekwisha, na tutaenda kuiandaa timu vizuri kwa ajili ya mchezo huu wa fainali. Na nichukue fursa hii kuwakaribisha wapenzi, wanachama na washabiki wa klabu ya Young Africans, lakini wapenda michezo specifically football wa Tanzania kuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia fainali ya kwanza ya CAF Confederation ikifanyika katika ardhi ya Tanzania. Ni mchezo wa kihistoria kabisa na natamani mashabiki wetu wawe pale mapema kuhakikisha wanawapa nguvu vijana wao, sababu tumeona timu zote zinashinda nyumbani. Kupata matokeo nyumbani inaweza ikawa ni nafasi kubwa ya kukusogeza wewe katika ubingwa. Tumeona mchezo wa nusu fainali ambao tulicheza hapa dhidi ya Marumo Gallants. Matokeo yetu ambayo tuliyapata hapa yalitupa nafasi nzuri ya kwenda kumalizia mchezo wa pili nchini South Africa. Na hivyo hivyo katika mchezo wa fainali tunatamani tumalize mchezo wetu hapa ili tukienda Algeria twende na nafasi kubwa ya kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kualika wanachama, wapenzi na mashabiki, twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, tuwape nguvu wachezaji wetu, tuwape nguvu walimu wetu, tutoe hamasa kwa vijana wetu watakaoenda kuipeperusha bendera ya Young Africans, lakini kwa kipekee kabisa bendera ya Tanzania. Asanteni sana.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.